Four Points Hoteli and Multipurpose Hall, the home of passions and hospitality, ni hoteli bora kabisa yenye huduma za kisasa. Four Points Hoteli ipo jijini Dodoma, maeneo ya Kisasa Mbuyuni, karibu na St. Gaspar. Ufikapo katika hoteli hiyo utapata huduma bora kabisa za malazi, chakula na vinywaji. Lakini pia hoteli hiyo inatoa huduma mbalimbali ikiwemo kumbi za mikutano na sherehe mbalimbali. Aidha, hoteli hiyo pia inatoa huduma za michezo mbalimbali kwa watoto ikiwemo swimming pool kwa wakubwa na watoto. Karibu Four Points Hoteli tukuhudumie. Kama mawasiliano zaidi tunaweza kuwasiliana kwa simu namba 255 24 2395014 au kwa simu ya mkononi 756 16 72 42 au kwa barua pepe alpa86keep@yahoo.com. Karibu Four Points Hoteli tukuhudumie kwa huduma bora kabisa.
Lakini na vitendea kazi, hadi sasa wizara imetoa mafunzo ya matumizi ya TEHAMA katika kufundisha na kujifunzia kwa wakufunzi wote 2300 kutoka vyuo vya ualimu vya serikali ambavyo viko 35. Na kama nilivyosema, kwenye vyuo vyenu hivi hela zile za ahueni ya uviko na vyenyewe zitakuja. Nimeambiwa tayari maombi yameshapelekwa hazina na tutatarajia usimamizi uwe mkubwa ili tuende kwa kasi. Ndugu zangu, mtakumbuka kuwa wizara imekwisha gawa vifaa vya TEHAMA vile vile, ikiwa ni kompyuta za mezani, yani desktop 1120, kompyuta za mkononi au kompyuta mpakato laptop 113 na projekta 186 hivi kwenye vyuo vyetu hivi vya ualimu. Vifaa hivi viligawiwa kwa vyuo vyote 35 vya ualimu. Hivyo vifaa vya leo ni nyongeza ili kukidhi mahitaji. Hii itasaidia kupunguza uwiano wa matumizi ya kompyuta kwa wanachuo kutoka wanachuo 28 kwa kompyuta moja kwenda wanachuo wawili kwa kompyuta moja. Hii ni hatua kubwa sana. Hii ni hatua kubwa sana. Huko mbele tunataka kila mwanachuo na kompyuta moja. Lakini kutoka 28 kuangalia kompyuta moja kwa macho mpaka wawili kwenye kompyuta moja inatuhakikishia kwamba kweli ile elimu ambayo inatolewa, ukufunzi unaofanyika katika vyuo vyetu utamfikia mwanachuo vizuri na kumwandaa kwa ajili ya kwenda kutusaidia kufundisha vijana wetu. Kwa matumizi ya vifaa na mifumo hii ya TEHAMA iliyoboreshwa kwenda vizuri, inahitaji pia kuwepo kwa mitandao imara. Hivyo wizara itaviunganisha vyuo vyote vya ualimu katika mkongo wa taifa ili kuhakikisha kuwa vyuo vinaweza kupata mtandao imara utakaowezesha wakufunzi na wanachuo kutumia ufundishaji na ujifunzaji kwa ufanisi. Kwa mwaka huu tunatarajia kuunganisha vyuo 15 vya ualimu katika mkongo wa taifa. Kazi ya kuunganisha vyuo hivyo inaanza leo tarehe 21 mwezi wa pili 2022 baada ya wizara kuwakabidhi wakandarasi wawili BM Telecommunication na Softnet Solution kazi hii ambayo sasa hivi wanaianza kwa hivyo vyuo 15. Na naibu waziri pamoja na vipaji vyake vingi ni mzuri sana kwenye kukagua ujenzi. Kwa hiyo anatusaidia sana. Na najua katika kutawanyika atatusaidia kwenda kuangalia nini kinaendelea katika shughuli hizi. Leo walimu wenzangu, maana mimi mwalimu jua mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mpaka nilivyoenda kugombea ubunge. Leo walimu wenzangu mtapatiwa kompyuta za mezani na kompyuta mpakato. Mgao wa kompyuta hizi unazingatia uwiano kati ya wanachuo kama nilivyosema na vifaa vilivyopo katika vyuo vyenu kwa sasa. Yaani utapata kulingana na mahitaji kwamba ulishapata kiasi gani. Jumla ya kompyuta 300 zitagawiwa leo kwa vyuo 13. Vyuo vinne vitapata kompyuta 30 na vyuo 9 kompyuta 20. Aidha, vyuo vyote 35 vitapatiwa kompyuta mpakato moja kwa ajili ya kusaidia idara zenu vyuoni. Kompyuta hizi zimenunuliwa kwa gharama kubwa, hivyo kila mkuu wa chuo na wakufunzi wote, tafadhali hakikisheni kuwa zinatumika kwa malengo ya kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji vyuoni. Najua vifaa hivi vinaweza vikawa abused vile vile. Tunaomba sana muongee na wakufunzi wote na wanachuo kwamba lengo letu ni kutumia kwa ajili ya kujifunza na kujiandaa kwa ajili ya kufundishia. Vyuo vyote vya ualimu vizingatie matumizi sahihi ya kompyuta hizi, ikiwemo kuhakikisha zipo katika mazingira yaliyo safi na salama kama ilivyo kanuni na taratibu za kutunza na kuhifadhi vyuo vya TEHAMA zilivyo. Kwa hiyo mimi nahitimisha kwa kuwatakia wakuu wetu wa vyuo mliosafiri kuja hapa kwa ajili ya zoezi hili, msafiri salama mkirudi vyuoni kwenu.
Tutajitahidi sana kuwatembelea, kuwasikiliza, kusikiliza na maoni yenu, na mkiwa na maoni ya kutusaidia kuboresha hasa mitaala na shughuli nyingine za elimu, nyie ndio wataalamu, tafadhali msisite kutushirikisha.